Sana kuwepo hapa kwenye show Harmonize. Harmonize ni moja kati ya mtu ambaye namu appreciate sana na appreciate kitu ambacho anafanya. So I'm happy kuwa moja kati ya watu ambao amenialika kuwa hapa leo kwa ajili ya uzinduzi wake wa album yake mpya. Yeah.
Kuna muda uli trend sana na maneno fulani hivi ambayo kidogo ulikuwa unazungumza maneno ya faragha.
Okay?
Hujutii kwa hiyo hali sasa hivi ukiangalia zile clip na nini?
Never on earth. Kwa nini nijutie? Like I'm good. I'm okay. Siwezi nikajutia kitu kama hicho because niliongea kitu ambacho ni fact, kiko kwenye jamii, ni vitu ambavyo vinatuzunguka Watanzania. Sema tu the bad thing is Watanzania hawapendi kuonyeshwa, kuambiwa vitu vya ukweli. Watu wanapenda kuficha ficha, wakati the end of the day mwenyewe mtu anasema yeah, what she's saying is true.
Ya, bwana Suzi, wiki iliyopita hivi uliposti gauni ambalo lilikuwa na gharama zaidi ya milioni 5 na ulizungumza mwenyewe.
Yeah.
Mimi nataka kufahamu leo, leo umependeza kwa shilingi ngapi kuanzia juu mpaka chini? Tuanzie hapo kati kwenye gauni. Ni shilingi ngapi?
Ah, kwenye gauni langu la leo, yani
Oya, kamera onyesheni, onyesheni gauni kamera.
Jamani gauni.
oh my God.
Kamera onyesheni gauni.
Jamani tena mlishusha huko nyuma vizuri lionekane ni la gharama kiasi gani.
Kamera gauni.
Ah, I mean, la wiki iliyopita actually it was, yeah. Lilikuwa ni milioni 5, yeah. Na sio milioni 5 tu, nilisema ni milioni 8 because material na kila kitu. You understand? Sasa hili la leo ni shilingi milioni 15. Yeah.
Za Kitanzania.
Za Kitanzania.
Sawa, tuje kwenye kiatu hapo, tunaona mchuchumio wa ukweli kabisa.
Kiatu dada. Eh, water water.
Yeah.
Hapo kiatu ni shilingi ngapi?
Hiki kiatu ni shilingi 700,000. Yeah.
Duka gani hilo dada?
Ili duka nimeagiza.
Ah.
Yeah, sio akijatoka Tanzania nimeagiza. So yeah.
Kutoka nchi gani?
American actually. Kuna corona but we good. We can, yeah.
Ah.
Tunaweza tukavaa.
Ah, Suzi, kipindi cha nyuma kama 2 weeks au moja imepita, watu walikuwa wana complain Instagram kwamba wewe unamuiga Hamisa Mobetto katika mavazi yako, ni kweli?
No. Miss Hamisa anavaa anapendeza na Suzi anavaa anapendeza pia, na Hamisa ni mkubwa kwangu, so mimi ni mdogo wake, you understand?
Yeah.
So mimi kufananishwa na Hamisa, it's not a bad thing for me. I feel like it's a good thing, you know? It's a good thing. Mtangazaji gani mwingine kwenye TV amesha kuonyesha kufananishwa na Hamisa Mobetto?
Na kati ya wewe na Hamisa unaona yupi anatupia sana?
Ah, mimi jamani, mimi. Yeah.
Kwa hiyo wewe ndo the best kwenye masuala ya mavazi.
Mimi ndo the best ni kwenye masuala ya mavazi, yeah.
Kwa hiyo kama wewe ndo the best means Hamisa ndo anakuiga wewe.
Ah, mimi sijui hapo sasa. Maybe tunaigana, whatever, I don't know. Yeah.
Tuzungumzie hereni hapo. Hiyo ni original ama
Original, silver original hiyo G yani, OG.
ngapi?
Hii hapa nikikwambia ni $5,000. $5,000. So
Kwa Kitanzania ni shilingi ngapi?
hiyo ni kazi yako. Lakini ni $5,000, yeah.
Kwa hiyo hapo jumla kabisa tupigie mahesabu, maana gauni hapo ni milioni 15, kiatu
Milioni 15, 700,000.
Yani hapa yani nikiwaambia yani karibia yani sijui milioni ngapi, hata 30 50 inafika.
milioni 30. Ana mama makeup nini?
Yeah, makeup, sio makeup ya bei ghali, sio makeup ya bei rahisi dar. Yeah.
Suzi, neno ambalo unaweza ukampa Harmonize usiku wake wa leo ni
Nampenda sana, shout out to him, aendelee kufanya kazi nzuri. Tunamsupport wa Tanzania, tunampenda sana sana sana. Mimi nafurahia actually kitu ambacho anakifanya na aendelee kufanya hivyo hivyo, asisikilize maneno ya watu, kwa sababu Tanzania sometimes tuna ile kitu ya kurudishana nyuma, you understand? Ukiona mtu anafanya kitu kizuri bara ku appreciate, mtu anaanza kuponda, you know? So haters watabaki kuwa haters, lakini Harmonize he's doing great. Yeah. Na sasa hivi actually Harmonize ni moja kati ya wasanii, ni msanii wa kwanza Tanzania ambaye anafanya vizuri. Believe me or not.
Msanii wa kwanza
Sijaona mwingine ambaye anafanya vizuri zaidi ya Harmonize right now.
kwa niaba yako
Kama yupo niambie. Niambie nani? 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 Nani?
Diamond.
Diamond ashapitwa na Harmonize.
Tunajua Suzi wewe ni mwanamke na mwanamke lazima awe kwenye mahusiano bwana.
Yeah.
Mrembo kama wewe. Hebu niambie
Niko single. I'm not, niko single, unajua kwa nini? Tuko kwenye mwezi wa Kwaresma, so siwezi kusokotana.
Oya, makameramani mnaweza mkanyapia.
kwa hiyo unatangaza fursa kwa vijana.
Yeah. Hapana, I'm not ready to mingle anytime soon. Yeah.
Sasa gharama milioni.
Sisokotani huu mwaka wote yani, huu mwaka wote mimi sisokotani.
Sokotani.
Toka siku ya birthday yangu mpaka mwaka uishe sisokotani. Mpaka ikifika tena mwakani siku ya birthday yangu ndo nitaanza kufikiria like kusokotana.
Mwakani.
Yeah.
Basi neno moja kwa ex wako Suzi.
Ex wangu anajua ananikumbuka, bado ananitext. Bado ananitext sana.
Kitu ambacho na miss kwa ex wako.
Kitu ambacho na mix kwa ex wangu hamna.
Kuna.
Hamna. Nini? Hamna.
Ila yeye ndo anakumiss.
Yeah, anani miss mimi. Yeah, lazima ni miss.
Bwana, shukrani.
Thank you guys. I love you so much.